Naam, Zari siku ya jana aliweza kuposti picha amepata ajali kwenye gari yake aina ya Range Rover. Zari ambaye yuko kule South Africa ameweza kutupostia habari hii kupitia ukurasa wake wa Snapchat, so Instagram, Snapchat, ikionyesha gari hii iliyoandikwa Zari GP Range Rover, upande wa kushoto mbele inaonekana ilipata ajali na akaandika kwamba need world new Range Rover, yani kutokana na hii ajali anataka kupata Range nyingine, au sio bana, na inaonekana imeharibika vibaya upande wa mbele kushoto, inaonekana aligongana na mtu. Lakini pia tunaona katika picha nyingine tunaona upande wa ndani, au sio bana, hakupata hitilafu yoyote, lakini tunaona gari hii iliweza kupigwa breakdown na ikabebwa juu juu, nadhani kuelekea maeneo ya garage, na akaandika yeye mwenyewe kupitia Snapchat kwamba when the biggest bank in SA hits you, au sio bana, kwamba benki kule South Africa inapokupiga, manake hapa pesa zitamtoka za kutosha, au sio bana? Yani kwa hii ajali iliyotokea inaonekana kabisa kwamba pesa zitamtoka za kutosha. Lakini pia akaandika kwenye picha nyingine kwamba I loved my baby but alhamdulillah Allah knows best it could have been worse, kwamba nampenda mwanangu lakini Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu anafahamu pengine ingeza kuwa mbaya zaidi. Kwa unaona kabisa jinsi ilivyo pasua upande wa mbele, na ukiona gari aina ya Range imepata ajali namna hii, naweza kusema kwamba ilikuwa ni ajali mbaya sana, au sio bana? Lakini kwa upande wa Instagram hajaandika chochote, lakini hii ni kupitia ukurasa wake wa Snapchat, au sio bana? Huku pia tunaona kuna content za kutosha ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeonekana zikiendelea, au sio bana? Lakini kwa namna moja ama nyingine inaonyesha ni jinsi gani Zari ameweza kupona chupuchupu kwenye hiyo ajali, au sio bana? Ameweza kupona chupuchupu kwenye hiyo ajali, au sio bana? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana ameweza kuwa salama, yaani hiyo ajali haijaleta changamoto ya aina yoyote ile. Changamoto ya aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wafahamu ni kwamba ndio hivyo, amepata ajali na maeneo kule South Africa inaonekana aligongana na gari nyingine. Sasa kuna peji moja bahati nzuri nilizokuposti kitu hicho, kaandika Zari apata ajali akiwa na Range Rover yake. Kwamba ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Snapchat na akaandika vile nilivyokuelekeza kwamba alama amebeba alhamdulillah Allah knows best it could have been worse. Maoni ya mashabiki wakaandika sema ajali tu lazima useme Range Rover. Lazima useme Range Rover. Mwingine akaja akasema kwamba eti ajali ya Range yake admin atakuwa ni mhaya. Mmoja anasema kwamba mapema inatuhusu nini, mbona tunapata ajali haziwi published, hebu tuache, tuna machungu ya mafisadi wanatufanya tuwe maskini, tuacheni. Pole kwako, hajafa kafa au bado mzima, vipi inazidi ndege au sio bana? Vipi hii inaweza ikazidi ndege kwa thamani? Mwingine akaja hapa akaandika ifuatayo kwamba msalimie, mwambie tupo busy na mambo yetu ya msingi. Mmoja anasema hapa Baba T mapema anatuma mawe, yani hapa kwa namna moja ama nyingine hichi kitu kilichotokea inawezekana Diamond akatuma pesa kwa sababu si ndo mama watoto wake, kwa lazima atume pesa kutokana na hiyo ajali iliyotokea. Tutaendelea. Mmoja anasema kwamba usipokuwa makini, usipokuwa na pesa kwa gari lako la mkopo ushaumia, cheki gari ilivyomprotect. Au sio bwana? Yani usipokuwa na pesa kwa gari lako la mkopo ushaumia. Yani jinsi ukiangalia Range ilivyoumia, ingekuwa ni gari ndogo, gari ambazo kiukweli hazina pengine protection kubwa kama hizi gari na Range, yani gari ngumu. Unajua magari ya bei rahisi siku zote yanakuwaga ni kidogo sio magumu kama hizi Range ama Mercedes Benz au sio bana. Na kuna mmoja ama nyingine amejitahidi kununua gari kwa sababu ukiangalia anaendesha big machine au sio bana. Hii ni machine bana, hii Range bana ni machine, na tunaona kwa ajali aliyoipata inaonekana pengine ingekuwa gari ndogo basi ingeleta shida sana kwa upande wake. Lakini kwa upande mwingine baada ya yeye kupata ajali tunaona hakuna upande wowote pengine labda Diamond Platnumz kuzungumzia hiyo ajali, labda pengine kuna mmoja ama nyingine labda ameguswa vipi na kilichotokea kwa Zari, kwa sababu tunajua ni bibi mama wake, na pengine watu wanatamani kuona anaonyesha upendo wa dhati kwa mke wake au sio bana. Lakini ninajaribu kuangalia kwa upande wa mumewe sasa, bwana Shakib Cham au sio bana, baada ya hilo jambo kutokea, kwa sababu tunajua yeye ndio mume wake au sio bana, hajazungumza naye chochote au sio bana kuhusiana na kilichotokea. Lakini pia ninajaribu kufuatilia pia kwa upande wa Mama Dangote baada ya kupata hiyo taarifa hajaposti chochote kile na wala hakuna aliyeweza kuongea chochote kile kuhusiana na ajali aliyoipata. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa sasa hivi Zari atakipata changamoto yoyote kwa kuwa tunaona Diamond, Zari wako mbali, tunaona hata familia Diamond tunaona inaonekana kuwa mbali naye kwa sababu ni familia, lakini pia tunaona hata kusema kwamba pole na ajali tunaona imekuwa ni tofauti kabisa, na inaonekana kabisa kwamba wamemfungia vioo au sio bwana, wamemfungia vioo na kila mtu akiendelea na mishe zake, kutokana ni ajali ndogo sana. Yeah, just imagine ingekuwa labda ni ajali kubwa ingekuwaje? Na yeye alikuwa mwenyewe lakini pia haijulikani. Of course nimejaribu kufuatilia vizuri katika hiyo ajali. Kwenye gari nadhani alikuwa na Tiffah, alikuwa na Tiffah, na tunaona kuna video kabla hizo picha za ajali, tunaona alikuwa pembeni na Tiffah. Kwa hiyo tunaona kuna mmoja ama nyingine hawajapata madhara ya aina yoyote ile. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hajapata chochote kile kibaya. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na ajali ya Zari the Boss Lady kutokea kule South Africa? Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.